Kama mnavyofahamu, tunayo operation anwani za makazi. Tunawategemea nyinyi muendelee kuwa jeshi letu la kuendelea kutoa elimu na kuelimisha wananchi umuhimu wa kuhakikisha maeneo yetu ya makazi, iwe ni mjini iwe ni vijijini, yanaingia katika mfumo wa anwani ya makazi. Lakini vile vile tunayo sensa siku ya Agosti 23. Tuendelee kutoa elimu, tuendelee kutoa hamasa kwa Watanzania ili waweze kushiriki hiyo siku ya Agosti 23, siku ya sensa. Kwa upande mwingine, tunahitaji vifaa, tunahitaji ofisi, tunahitaji watumishi, lakini hata nyinyi ambao mpo ndani ya serikali, anzeni kutimiza wajibu wenu kikamilifu. Tumeelewana ndugu zangu? Kuna changamoto kubwa ya kutobalance story. Yaani habari inatolewa upande mmoja, lakini upande wa serikali kunakuwa hakuna mwenzetu wa kujibu kwa niaba ya serikali. Lakini hii ndo ni wajibu wenu. Kwa ndugu zangu, baada ya kupeana mbinu hapa na mtakaporudi kwenye wizara zetu, kwenye halmashauri zetu, kwenye idara zetu, sitarajii kuwa na hii tabia ambayo imekuwepo ya kuwa passive. Lazima muwe proactive, lazima muwe aggressive katika kuhakikisha mnaitetea serikali pale ambapo inahitaji utetezi, pale ambapo inahitaji taarifa sahihi kutoka kwenda kwenye wale wachache ambao wanapotosha. Kwa hiyo msemaji mkuu wetu wa serikali, nadhani hili ni changamoto ambayo tunaamini kupitia ofisi yako, tunaamini baada ya maafisa mawasiliano hawa kupewa mbinu pamoja na weledi mzuri ambao unao katika kusimamia idara, mtajipanga vyema kuhakikisha maafisa hawa kila mmoja wenu anatimiza wajibu wake katika kuhakikisha mnapata taarifa katika taasisi na wizara mnazoziwakilisha katika kujibu hali ya upotoshaji ambayo imekuwa ikiendelea.